Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Sasa Daud miongoni mwa fadhila zake ni mtume, lakini pia alikuwa ni mfalume. Ni mtume nani? Mfalme. Mangapi hayo? Lakini kama kawaida ya wafalme alikuwa na jeshi kubwa sana Daudi. Jeshi lake si la kawaida, kubwa, ambalo likaja kurithiwa na mwanawe Suleiman. Ndani ya jeshi la Daudi kulikuwa na kila aina ya askari, binadamu, wanyama, majini, umeelewa? Upepo, vyamaki. Yaani alikuwa na jeshi kwa maana ya jeshi. Umkimbi neema kubwa, fadhila kubwa. Lakini pia alipewa kitabu cha Zaburi, sawa eh? Wengine wanakwambia na alipewa sauti nzuri. Alikuwa ana sauti nzuri kweli kweli, hajatokea hapo mtu mwenye sauti nzuri hiyo labda Mtume Muhammad. Sauti nzuri. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita kwake alimsikia Abu Musa al-Ash'ari, mmoja katika sahaba zake, usiku akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadoria usiku akitembea mwenyewe kukagua viunga vyake. Hakuwa mtume lala hoi, ilikuwa apite asikilize kuna nini mitaani. Ndio kiongozi, ndio khadimun nas sayyidun nasi khadimuhum, sayyidun nasi khadimuhum. Bwana katika watu ni yule mtumishi wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtumishi, akitoka akitembea tembea huko akijua kuna nini, na alikuwa anapenda kuulizia kama fulani, mbona simuoni? Alikuwa anauma, mbona mjaniambia? Twendeni tukamuone. Kumbuka siku ile kuna kibibi kimoja msikitini kilikuwa kifagia fagia, kikafa. Kilivyokufa kile kibibi, Mungu akiridhie, wakakizika maswahaba bila kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wanajua kwamba Mtume hakuwa anajua habari za uwepo wake, kumbe anajua vizuri, kila aliyoingia msikitini anamjua. Umesikia imamu? Wajue wote hao. Mimi mwenzio nakuacha kidogo kidogo kazi. Uwajue na wakikujia na shida zao, hata kama una waambie sina, kwa lugha nzuri, sio ah. Maana moja katika neema ya imamu, wewe kuamka na njaa alafu ukapokea waliokuwa na njaa 10 wote uwalishe wewe. Moja katika neema ya imamu duniani. Semeni alhamdulillah. Yaani unaamka huna kitu, alafu unakuja msikitini unakutana na swafu 6 zote hazina kitu, zinakulenga imamu mlangoni. Kama huna hikma huji tena msikitini kesho. Lakini neema za Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita zake siku hiyo akasikia nyumba moja ya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa sahabiyun jalil radhiyallahu anhu, akisoma Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akisikiliza kisomo cha mtu yule, namna kilivyokuwa kitamu, kitamu hukman, kitamu sautan.
Lazima Qur'ani nayo tujitahidi tuisome kwa sauti nzuri. Usisikie neno hili ukakata tamaa eti kwa sababu huna sauti nzuri. Lakini Qur'ani yenyewe inafanya kazi sauti ikawa nzuri. Miongoni mwa watu waliozaliwa na sauti mbaya mmoja wapo mimi, lakini mzee wangu aliniambia soma soma Qur'ani sauti itakuwa nzuri. Zayyinu aswatakum bil Qur'an, zifanyeni nzuri sauti zenu kwa Qur'ani. Kumbe wakati mwingine Qur'ani ni dawa ya kufanya sauti ikawa nini? Nzuri. Soma sana Qur'ani, tena kwa sauti, usisome ile timka. Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inakwenda hiyo, mwisho unaitengeneza hiyo, mara unatimka, unajisikia umeanguka na sabah. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqan ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'a. Yenyewe inakuja. Mara unatimka unajikuta uko katika ijazi. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unaona tofauti hiyo? Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum. Hiyo ndio ilikuwa ikisomwa sana na wazee wetu humu. Si zamani humu ukiingia msikitini imamu lazima akutandike na ijazi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamjasikia ile? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndio ilikuwa sauti ya Dar es Salaam. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Allah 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 Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Hapa nainuka. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Nyinyi mnaitikiaje? Ijazi hiyo. Allah, Mungu atujalie kila la kheri. Hichi kitabu kina miujiza hiki. Basi mwenyewe hata kama ulikuwa uswali ukisikia ile atandiko alfajiri unakoga kile kitu kikubwa unakuja kuswali. Sawa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Abu Musa al-Ash'ari anasoma sauti nzuri sana. Asubuhi akamwambia laqad samitu qira'ataka al-bariha, wallahi nimeikisikia kisomo chako jana. Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud.
Salini Mtume Muhammad.
Maneno ya Mtume hayo, umepewa zumari katika zumari za watu wa Daudi wewe. Wallahi nimesikia, sikuendelea na safari yangu. Abu Musa akujiangusha akasema, wallahi ningejua kama uko nje ungenitambua, la habartuhu tahbira. Sipo hadithi hiyo sahihi eh? Ambaye ningeichonga zaidi sauti, lakini ndio sikusikia kama upo. Maana yake ni sasa sikujua kama upo. Kumbe wakati mwingine soma sauti, soma vizuri Qur'ani watu wakusikie. Asema hakumkataza kama usifanye hivyo eh. Nikamwambia wallahi lau ningejua kama upo la habartuhu tahbira, ningeichonga vizuri kuliko vile, lakini nilikuwa najisomea mwenyewe uradi wangu tu. Sasa miongoni mwa neema alizopewa Daudi alayhi salam ni nini? Sauti. Sauti nzuri. Sauti nzuri pia ni neema, kwa sababu sauti mbaya ni nakma, kama tulivyosema mwanzo wa darasa yetu. Kuna sauti ukiisikia ni dawa, na kuna sauti ukisikia unakufa. Ndio maana kuna watu waliuliwa kwa sauti, ukelele tu. Mungu kamtuma Jibril, piga kelele, akapiga kelele moja, sauti mbaya, wakafa watu wote. Lakini maana yake nini? Kuna sauti nini? Ni dawa. Mmoja katika watu wanatibiwa tibiwa na sauti nzuri. Mie mtu nikimsikia na sauti nzuri basi ananisaidia sana. Tumeelewana? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa akipenda kusikiza Qur'ani na apenda akisikia sauti nzuri. Sawa eh?
Hizo ni baadhi ya neema alizopewa nani? Ndio Mungu anasema walaqad ataina Dauda minna fadla, hakika tumempa Daudi fadli. Tumetaja utume, ufalme, majeshi, kitabu, sauti nzuri na mengineyo. Sawa sawa. Sasa ngoja niwachomolee Mtume sallallahu alaihi wasallam muone hapo. Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa kana fadlullahi alayka adhima. Yule walaqad ataina Dauda minna fadla, Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kana fadlullahi alayka adhima. Sijui mnaelewa nini hapo. Wa kana fadlullahi alayka, na kwamba zimekuwa fadhili za Mwenyezi Mungu kwako wewe adhiman, ni kubwa. Yeye alikuwa vikubwa zaidi kuliko vya Daudi alayhi salam. Basi tumswalieni Mtume,
Allahumma salli wa sallim
sipende kumdogesha dogesha, mwenyewe kamkubwiza kubwiza, basi na sisi tuendelee kumkubwiza hivyo hivyo. Mmeelewa eh? Tukaambia majabali, ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, enyi majabali itikieni pamoja naye na ndege. Yani vile alivyokuwa Daud alayhi salam akisoma ile Zaburi, na Zaburi kwa ni kitabu kina tasbihi na nyiradi ndani. Zaburi, kitabu hiki hakikuja na hukumu, kilikuja na nyiradi na tasbihat. Sasa wakati akizisoma zile nyiradi na tasbihi, ilikuwa akisoma na majabali na ndege na kila kilichomo duniani nacho kinasoma. Mfano wewe usome Qur'ani hapo, hiyo nguzo uliyoitegemea nayo isikie inaitikia. Hii ni neema aliyopewa nani? Daud alayhi salam. Sawa sawa. Wa alanna lahu alhadida, na tukamlainishia chuma. Chuma kwa Daudi kwa laini kama unavyoiona wewe mshumaa, kama tope. Ilikuwa hana haja ya chuma, nyundo, sijui, hakutaka chochote. Yani mikono yake ilitosha kukiswarifu chuma atakavyo yeye. Akitaka kutengeza chochote kupitia chuma, mikono yake ilikimtosha. Miongoni mwa kazi ndio hii hapa, tukamwambia animal sabighatin, tengeneza nguo za chuma. Yeye ndo mtu wa kwanza kutengeneza vazi la chuma duniani, inaitwa dir'i, kikoti kile cha vita au. Mtu wa kwanza kutengeneza nguo ni Daud alayhi salam, sababu alikuwa ni mtu wa mapigano na mapambano katika majeshi. Yeye alivaa vazi la chuma ambao siku hizi mnaita bullet proof. Yeye alitengeneza mwenyewe kwa mikono, tena kwa namna nzuri zaidi, kama anavyomwambia Mungu kwa amri yake, waqaddir, na upime fisardi, na pima vizuri katika kukutanisha, yani lipatikane guo zuri lisilomchusha mvaaji kwa saizi yake, ndio waqaddir fi sardi. Sawa sawa. Yani pima vizuri kabisa katika kulinganisha mkono mkono, manake nguo ya chuma jamani, hiyo sio ya kitambaa. Lazima akili irudi huko. Nguo ya basi lisionekane lichuma, mkato mzuri kabisa, tengeneza vizuri. Alayhi salam. Alafu akawaambia wote, wa'malu salihan, nafanyeni mema, inni bima ta'maluna basir, hakika mimi kwa yote mnaoyafanya ni mjuzi mno. Mwenyezi Mungu atujalie katika kuyafahamu haya, na tujue kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu alimfanyia haya Daudi, basi na sisi anaweza kutufanyia makubwa zaidi ya haya.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
Sharika lak.